Naam, shajara hiyo ya siku inatupeleka moja kwa moja hadi kwa taarifa zetu. Jina langu ni Caroline Mugure. Mswada wa fedha wa mwaka 2024 unaendelea kupata pingamizi kutoka kwa wananchi pamoja na baadhi ya viongozi, wa hivi punde wakiwa viongozi kutoka kaunti ya Kisii wanaodai mswada huo ni wa kumkandamiza mwananchi na hivyo kuwataka wabunge wote kupinga. Hatua hii inajiri tu siku chache baada ya gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kuupinga hadharani akisema ni wa kuumiza wananchi. Mwandishi wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo.
Kampeni ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 inaendelea huku baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kisii wakilalamikia kupanda kwa gharama ya maisha na mahangaiko Wakenya wanapitia ili kupata huduma muhimu za serikali pamoja na uwezo wa kupata bidhaa muhimu.
Umekuja umeongeza pesa ya NHIF ambayo sasa inaitwa SHIF. Na wananchi wakienda kwa hospitali kadi haitumiki. Ama nyinyi mnaona inatumika?
Kadhalika, viongozi hao wamezungumza wakati wa mazishi ya Amina Lumumba, shemeji ya seneta wa kaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni. Wamewataka wabunge pamoja na maseneta kuwa mstari wa mbele kusimama na Wakenya iwapo mswada huo utafikishwa bungeni kujadiliwa.
We are not going to stop taking bread because of you. We will not want to sell our cars because of you.
Aidha, wameishtumu serikali ya Rais William Ruto kwa madai kwamba imefeli kutimiza ahadi iliyoahidi Wakenya wakati wa kampeni ya kusaka kura ya mwaka 2022. Wamemtaka rais kusikiliza kilio cha mwananchi wa kawaida kwa mujibu wa ajenda za muungano wa Kenya Kwanza.
Ni kitu kibaya sana kuweka serikali katika uongozi na hiyo serikali ije kunyanyasa watu.
Ile bottom up serikali ilikuwa inasema mkate ni wa watu ambao ni wa bottom up. Tafadhali wale viongozi ambao wanawakilisha sisi huko bungeni, tunasema finance bill chini.
Kati ya masuala tata yanayopingwa katika mswada huo wa fedha wa mwaka 2024 ni pamoja na ushuru wa mafuta ya kupika, kutuma au kutoa pesa kutumia simu, ushuru wa magari pamoja na ushuru wa mazingira. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.